Naitwa Abdallah Idi Mtitu, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni na mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya ya Kigamboni. Leo tuna furaha kwamba tulikuwa na kikao cha pamoja kikubwa na maofisa wa jeshi la polisi ambao wao wamekuja kwa oda ya kanda maalum kwa ajili ya kutoa elimu, na malengo hasa walisema kama wao viongozi wa dini, viongozi wa kipolisi wakutane na viongozi wa dini ili elimu hii ya viongozi wa dini ambao ni walezi wa kiroho kwa wazazi iwafikie kwa wazazi. Na kubwa ni kushirikiana kwa ajili ya ulinzi wa mtoto na uzuiaji wa ukatili wa kijinsia pamoja na mambo ambayo yanasumbua katika jamii. Na sisi kama mashehe, kama viongozi wa dini, tumeunga mkono jambo hilo kwa sababu kwenye dini yetu inatuambia kwamba wataawanu ala albirri wattaqwa, tusaidianeni katika wema na uchamungu na tusisaidiane katika dhambi na maasi. Kwa hiyo sisi ni kazi yetu hii ya kusaidiana kwa ajili ya jambo hili. Tuko tayari kushirikiana na jeshi la polisi na tunatoa wito kwa wananchi wote popote pale alipo mtoto, mwanamke, tuhakikishe analindwa na tuhakikishe kwamba wanakuwa salama, na kama unavyojipenda wewe mpende mwenzio. Mtume ametuambia ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsika, mpendelee ndugu yako kile ambacho unakipenda kwa nafsi yako. Kama unapenda wewe amani, unapenda furaha kwako wewe, kwa mtoto wako, kwa mke wako, kwa jamii yako na kwa binti zako, fanya hivyo kwa mabinti wengine.
Jina langu naitwa Mkaguzi Msaidizi wa Polisi Ngoso, mratibu wa dawati la usalama wetu kwanza, wilaya ya kipolisi Chanika. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuongea na maimamu na walimu wa madrasa wa wilaya ya Kigamboni kuhusiana na mada ya ulinzi wa mtoto na malezi katika jamii. Haya ni maelekezo kutoka Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kutokana na matukio ya ukatili kwa watoto kuwa yanaripotiwa kwa wingi katika jamii, hasa mkoa wa kipolisi Temeke. Kwa hiyo likaona litume kufika kwenye jamii kwa ajili ya kutoa elimu hasa kwa watoto na kwa wazazi. Kwa hiyo hapa walikuwa ni wawakilishi kwa sababu viongozi wa dini ni walezi wa wazazi. Kwa hiyo jambo hili linafanyika kwa sababu moja, ukatili unaongezeka kufanyika kwenye jamii na mfumo wa malezi umebadilika kwa sababu tatu. Moja, maendeleo ya viwanda na utandawazi. Mbili, kuongezeka kukua kwa miji mikubwa. Tatu, mwingiliano wa kimalezi, mwingiliano wa tamaduni zile zinasababisha ongezeko la uhalifu. Kwa na malezi yake lazima tushirikiane. Kwa lengo la programu hii ni kushirikiana baina ya serikali kwa maana ya jeshi la polisi na viongozi wa dini ambao wanafanya doria ya kiroho na sisi tunafanya doria ya kimwili. Tukiungana pamoja tutaishughulikia nafsi hii ya mwanadamu na ikawa katika malezi yaliyo mazuri. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba wananchi wawe karibu na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu na vitendo vya ukatili katika jamii. Tanzania bila ukatili inawezekana tukishirikiana pamoja.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Martin Japhet Shila, ni mratibu wa dawati la usalama wetu kwanza, wilaya ya kipolisi ya Kariakoo pamoja na Kati. Tumekuja leo kama ambavyo mwenzangu mkaguzi wa polisi Ngoso alivyozungumza, kuja kwa ajili ya maelekezo ya afande wetu, afande ZPC, afande Muliro, kwamba ametuelekeza kuja kutoa elimu kwa mkoa huu wa Temeke pamoja na wilaya ya Kigamboni. Kwa leo tuko Kigamboni katika makundi ambayo tunazungumza nao ni pamoja na maimamu. Hapa tumeongea na maimamu wote wa wilaya ya Kigamboni wakiwa na mashehe mbalimbali. Kwa hiyo tumezungumza mikakati mbalimbali ikiwepo pia kushirikiana vyema na jeshi la polisi katika kudhibiti, kwa sababu tunazuia uhalifu kwa hii pembe tatu kubwa. Lazima mzazi awepo, wawepo polisi, lakini pamoja na mwalimu kwenye maeneo ya shule. Kwa hiyo katika hii pembe tatu, maana yake tumemtafuta huyu mzazi ambaye anawakilishwa na hawa viongozi wa dini. Viongozi wa dini watakapotoka, maana yake tutapaza sauti kwa pamoja. Kuzuia uhalifu itakuwa ni rahisi na tutafanikiwa zaidi katika kuweza kudhibiti vitendo hivi.
Ahadi yetu sisi kwa jeshi la polisi, kwa jamii ambayo ni kazi yetu, pamoja na kuwa imekuja, lakini ni kazi yetu. Ahadi yetu kubwa ni kuhakikisha elimu hii inawafikia jamii kupitia majukwaa yetu, haswa haswa yale ya Ijumaa, maeneo maalumu ya Idi, maeneo maalumu ambayo yatakuwa tunakusudia tufanye hasa kama ni agenda ya msingi, ili kuhakikisha Hii jamii inakuwa salama kwenye mikono yetu.